Switch gears now to the county of Uasin Gishu, and a man in Eldoret town has fallen victim to a group of assailants who have been forcefully circumcising men in the area. Cases of forceful circumcision in Eldoret have instilled fear among a section of residents who say victims are usually drugged before being abducted and circumcised. Police are now on a manhunt for the suspects.
Walking in pain, 31-year-old Moses Odhiambo's life since Sunday has not been the same. A jua kali artisan in Eldoret area, Moses had just closed shop when six men hijacked him.
Kwanza wakanipiga, wakanitupa juu ya gari. Kufika kwa hospitali ingine yenye sikujua ni wapi, wakaniweka, wakanisukuma ndani, wakanidunga sindano. Baada ya hiyo sindano, fahamu yote nilikosa fahamu yote. Then wakafanya tu hiyo shughuli yao.
Moses was forcefully circumcised by the unknown men. He says, though, that his is not the first case, as several other men in the area have met the same fate. This group of hijackers seemingly out to ensure all men get the cut.
Hapo wamefanyia watu zaidi ya sita. Mimi sasa nilikuwa mtu ya saba. Mimi sikuwa na nia yote ya kufanya vitu kama hiyo. Kwa hivyo kwa maisha yangu mimi naona kama wamenikosea.
Moses was taken to hospital by a colleague in the Artisans Association to alleviate any possibility of infections that could have followed the circumcision.
Juu wakati wamedunga mtu sindano, mtu amesirai, huwezi jua ni kisu gani wametumia. Huwezi jua kama wametumia ile yenye wametumia kwa wengine. Sasa hapo pia ndio ilitia wasiwasi mpaka niende kwa daktari anipime anione niko namna gani.
Police in the town say they have launched a search for the suspects.
Mtu amepewa P3, ameenda kujaza P3, alafu tutastaki na hiyo watu walimkamata kwa nguvu na assault, sababu hairuhusiwi kutairisha mtu bila hiari yake.
Sharon Momanyi, KTN.